Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea na kukumbushana umuhimu na ubora na fadhila za sala ya jamaa. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tuliona hadithi mbalimbali za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, namna alivyokuwa akiwaombea dua wale ambao wanasali sala za jamaa na vile vile wakiwa katika safu za kwanza. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema, Muislamu unapokuwa msikitini, basi jitahidi uwe upande wa kulia wa imamu. Upo safu ya kwanza, lakini ujitahidi uwe upande wa kulia wa imamu. Sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, anasema ya kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala mayamini sufuf. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile Ibn Majah na vile vile Al-Mundhir katika Targhib wa Targhibi, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahihi Sunani Abi Daudi, na vile vile kaitaja Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari. Anasema Bi Aisha radhiallahu anha ya kwamba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anateremshia rehma, wa malaikatahu, na malaika wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wanawaombea dua, wanawaombea msamaha, alladhina, wale ambao yusalluna ala mayamini sufufi, wanasali upande wa kulia katika safu. Na vile vile Bara ibn Azib radhiyallahu anhu anasema ya kwamba kunna idha sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tulikuwa tukisali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ahbabna an nakuna an yaminihi, tunapenda tuwe upande wake wa kulia. Yakbal alaina biwajhihi, baada ya kutoa salamu Mtume sallallahu alaihi wasallama anageuka anaangalia upande wa kulia. Wakati mwingine anageuka moja kwa moja anaangalia upande, anageuka. Bara anasema siku moja nikasali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, nikawa upande wa kulia, halafu nikamsikia anasema rabbiqini adhabak yauma tab'ath au tajma ibadak, katika hadithi ambayo ikaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Bara bin Azib radhiallahu anhu amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama akiomba hii dua, akisema hii adhkari baada ya kutoa salamu alipogeuka, anasema rabbi qini adhabak, Mwenyezi Mungu nikinge na adhabu yako, yauma tabath au tajma ibadak, siku ambayo utawafufua au utawakusanya waja wako ya Allah.
Hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Mtume hana dhambi hata moja, hana, lakini anamuomba Mwenyezi Mungu amuepushe na adhabu ya siku ya Kiyama. Mimi na wewe ambao tunafanya madhambi usiku na mchana, tuna haja zaidi. Nahnu min babi aula, sisi ndio zaidi ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamee madhambi yetu hapa duniani kabla ya kufika siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiumbe wa kwanza kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anabisha hodi peponi, bisha hodi. Malaika anauliza nani? Anasema ni mimi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malaika anasema tulipewa amri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusimfungulie yoyote kabla yako mlango wa pepo. Allahu Akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wa kwanza anaingia katika pepo Mwenyezi Mungu, lakini anamwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na haul yaum alqiyama, na misukosuko ya siku ya Kiyama. Allahu Akbar. Yaum yajalul wildana shiba, siku ambayo mtoto mdogo atakuwa yupo na mvi, nywele, ana nywele nyeusi lakini zitakuwa ni nyeupe kwa misukosuko ya siku ya Kiyama. Allahu Akbar. Mwenye mimba, mimba inatoka kwa ajili ya zilzala ya siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Mwenyezi Mungu atusamehe kwa makosa ambayo tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, man wasala safa wasalahu Allah. Ndugu zangu katika imani, man wasala safa wasalahu Allahu wa alayhi salatu Allahi ta'ala wa malaikatahu. Lihadithi Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala alladhina yasiluna sufuf wa man sadda furjatan rafa'ahu Allahu biha daraja. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea Ibn Majah na vile vile Imamu Ahmad katika musnadi wake na Ibn Khuzaima katika sahihi yake, na vile vile Imamu al-Hakim, na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullahu katika sahihi Targhib wa Tarhib. Hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamteremshia rehma, anawateremshia rehma, na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanawaombea dua wale ambao yusalluna ala wale ambao yasiluna sufuf. Allahu Akbar. Wale ambao wanaunganisha safu ndani ya sala wanapata rehma ya Mwenyezi Mungu, wanapata msamaha wa malaika. Malaika wanawaombea dua Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao wale ambao wanaunganisha safu zao ndani ya sala. Sio wamesimama hapa katikati kuna nafasi, hapana. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba waman sadda furjatan, yoyote ambaye atakayeziba mwanya ndani ya sala, rafaahu Allahu biha daraja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na huyu mwanya ambao ameuziba, Mwenyezi Mungu anampandisha daraja. Tupo katika safu, tumekaa, hii ni miguu yako miwili, huku kuna watu na huku kuna watu. Sasa hapa katikati hapa, yani unakuta kuna uwazi hivi kama tunavyosali, Yani huu ni mguu wako na huu ni mguu wa mtu mwingine, katikati panabaki uwazi hivi. Mwingine mtu akimsogelea yeye anasogeza huko, akimsogelea anasogeza huko, yani hataki amguse. La haula wala quwwata illa billah. Sasa mtu Muislamu ukiziba huyu mwanya huyu, yani kuna uwazi katikati, ukaufuata mpaka ukauziba hivi, mkasali mmegusana kabisa, yani amkumwachia sheitani nafasi. Hii sababu uliyoifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakunyanyua daraja. Allahu Akbar, anakunyanyua daraja Sheikh. Ndio siku moja tulikuwa tunasoma, basi Sheikh ambaye alikuwa anatufundisha akatupa kisa kwambia bwana mmoja alikuwa ni mtu wa sunna sana. Sasa yeye akaenda msikitini. Alipofika msikitini kuta mtu yeye ameshatangulia kwenye safu, akaja mtu mwingine. Sasa yeye sababu ni mtu wa sunna, anajua hii ya kuziba nafasi katikati hapa isipatikani. Sasa akamsogezea jamaa yake, kila akisogeza jamaa anapeleka pembeni, na huyu jamaa anamfuata, akisogeza na yeye anamfuata, akisogeza anamfuata. Sasa huyu jamaa ikabidi anyanyue mguu juu, akanyanyua na huyu na yeye akanyanyua juu. Yaani ni kisa, yani sijui kama ni kweli, maanake labda shekhe, maanake tulipofika katika hadithi hizi za umuhimu wa kuziba mianya akaleta hicho kisa. Almuhimu ndugu zangu katika imani ni kwamba kwa kweli baadhi ya misikiti ya kwa kweli sala, jambo hili la kuziba mianya katikati kwa kweli halifanyiwi kazi. Halifanyiwi kazi shekhe. Yaani mtu akisogezewa mguu basi. Alafu na tunakuwa na tabia ndani ya sala, yani tunakutanisha tu vidole twa mwisho utu. Sio sunna hii. Yaani umekuta mtu mguu wake pamoja na mguu wa mwingine wamekutanisha tu vidole, alafu miguu ipo katika ipo hivi. Hii sio sunna. Sunna miguu ikutane hivi. Yaani hiki kidole cha mwisho hiki, kidole cha mwisho cha mwenzako na kidole chako cha mwisho vinakutanwa, vinakaa hivi sawa sawa. Yaani katikati hakuna uwazi. Hapa unasikia mapenzi yanaingia ndugu zangu katika imani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa kabla ya kufunga sala anawaambia maswahaba. Wakati mwingine anapita kwenye safu anawaambia sawu sufufakum wa'tadilu wahadhu baina almanakib wal aqdam wasuddu alfuraj. Kulingana miguu, watu wailinganishe, waikutanishe, mabega yawe sawa sawa na mwenzako, isiyo umetangulia mbele mwingine ipo nyuma. Sasa akasema kama mkufanya hivyo, au la yakhlifanna Allahu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msitofautiana, mkitofautiana ndani ya sala na nyoyo zenu zitatofautiana. Ye wallah, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wewe jaribu ndani ya sala, ikiwa utamfuata mtu ili mzibe ile furja, ule uwazi katikati, halafu na yeye akaleta mguu wake mkakutanisha hivi, angalia mapenzi ambayo yatakayekuwepo hapo. Angalia mapenzi namna atakavyokuwepo. Yaani utasikia mwili unaingiliwa na ile joto ya mapenzi. Utasikia unampenda huyu ndugu yako ambaye miguu yenu imekutana kwa ajili ya kutekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika safu wewe umeweka mguu hapa, ukitaka kusogeza kwa mwenzako anausogeza pembeni, ukitaka kuleta huku na yeye analeta huku. Angalia namna gani utavyokuwa na chuki ya kumchukia huyu. Kwa hiyo ndio akasema Sheikh Al-Albani rahimahullahu kuhusiana na hizi hadithi za taswiyati sufufi na umuhimu wa kuziba mianya, kwamba kwa kweli watu wa ilmu ya ilmu nafsi, psychology, Wamepata faida kutokana na hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa nje dhahiri watu hawaelewani, basi ndani mimbabi aula hawatoelewana. Ikiwa tu katika safu ukitaka kuleta mguu wako hapa, mwingine anasogeza, miguu isikutane, hawa watu kwa ndani wanaweza kupendana? Haiwezekani, haiwezekani Sheikh. Kwa hiyo tujitahidini ndugu zangu katika imani. Na maimamu, sio wewe umuhimu wako wa kikimu sala ni kupita mbele tu sawu, watu wasema naam, Allahu akbar. Watu hawajui naam. Kwa nini wanaitika naam? Ndio sunna. Imamu akisema sawu, watu waitike naam. Ukiangalia naam na ukiangalia safu zao, bu'da al-mashriqaini, safu zimepinda vibaya mno. Tukiwa imamu anaposema sawu sufufakum, kila mtu ajiangalie, ile safu iangaliwe, wale wenye kusali kwenye ile safu waiangalie. Je, safu yetu imenyooka? Je, kuna mtu ambaye ametangulia kuliko mwenzake? Je, tuko sawa sawa? Tumeziba mianya? Ndio maana ya imamu kusema sawu sufufakum. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini, tujitahidini, tujitahidini kuziba mianya ndani ya sala zetu. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man wasala safa wasalahu Allah wa man qata'a safa qata'ahu Allah azza wa jalla. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Nasai na vile vile kaitaja Ibn Khuzaima na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahihi Targhib wa Targhib, na kaitaja na ipo katika Sunani Nasai. Hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man wasala safa wasalahu Allah, yeyote ambaye atakayeunganisha safu, huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuunganishia mambo yake. Allahu akbar. Ukiunganisha sala, safu ndani ya sala, Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe ataunganisha mambo yako, mambo yako yatakuwa safi, mambo yako yatanyooka. Allahu akbar. Unaweza ukaona mambo yamekutatiza, halafu ukaona makhraj baadaye, ukaona hil, ukaona njia ya kupitia kwenye yale mambo, ukaona ufumbuzi, ukafanikisha kwa urahisi. Kwa sababu gani? Hujui kama wewe kuna kitu ulimfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sala kwa kuunganisha safu. Waman qata'a saffan qata'ahu Allahu azza wa jalla, yoyote ambaye atakayekata safu ndani ya sala, huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamkatakata, mambo yake atayaharibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, Allah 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 Allah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu ndugu zangu katika imani, kuunganisha safu ndani ya sala. Tukiunganisha safu ndani ya sala, safu zetu zikiwa zimeungana, tumeshikana sawa sawa, wallahi tunakuwa na mapenzi ndugu zangu katika imani, tunakuwa na mapenzi. Katika misikiti ambayo niliwahi kutembelea katika nchi ya Tanzania, sehemu ya Moshi, kwa kweli kwenye ule msikiti palikuwa ndugu yangu mmoja tuliwahi kusoma naye, Fadhil Rashid hafidhahullah, ni dai kwenye ule msikiti. Kwa kweli nikafanya ziara kwenda kumtembelea. Wallahi kwenye ile msikiti na Waislamu ambao wanasali hiyo msikiti, wallahi nimesikia naburudika kuona sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatekelezwa. Msikiti mzima shekhe, watu wamegusana hivi, yani hakuna eti sio eti watu eti ni vidole, hapana, yani watu wamegusana msikiti mzima, hakuna furujati shaitani, uwazi katikati hakuna. Manake unasimama kwenye safu, namna huyu anavyoweka mguu wake na wewe unauweka mguu wako, namna ilivyo banana miguu upande wa kulia na upande wa kushoto, wallahi unasikia raha, mapenzi. Allahu akbar, mapenzi ndugu zangu katika imani.
Na katika sehemu ambayo wallahi niliwahi kutembelea, sehemu ambayo nimeona namna gani watu wanavyovunja safu, wallahi ni katika nchi za Kiarabu. Katika nchi za Kiarabu wallahi wanaongoza Waislamu kuvunja safu. Yani ukisogeza mguu wako mbele ya Mwarabu, yani na yeye anapeleka pembeni, yani usimgusi, sijui kama kuna najisi kwenye mguu wako au kuna mahramu na ajnabi. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ndio maana unakuta watu hawapendani. Watu mapenzi ni madogo ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? Tatbiki sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam hakuna. Ndugu zangu katika imani, ndani ya sala kuna mambo ya amini. Ndugu zangu katika imani, kuna mambo ya amin. Haya yanapatikana katika sala ya jamaa. Imamu anasoma, baada ya kusoma alhamdu, ikiwa ni katika sala ya alfajiri, sala ya magharibi, sala ya isha, anaposoma kwa sauti, sala ya aljumaa, sala zaidi, sala za tarawih, wala dhallin, amin. Hii amini yako na malaika mbinguni wanaitika amin, zikikutana mtu anasamehewa madhambi yake, mtu anasamehewa madhambi yake. Allahu akbar. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu ardah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha amana al-imamu faaminu fa innahu man wafaqa ta'minahu wa ta'minu al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Katika upokezi mwingine, idha qala al-imam ghairi al-maghdubi alayhim wala ad-dallin faqulu amin fa innahu man wafaqa qawlahu qawla al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadithi ambayo kaipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Katika upokezi wa Abi Musa al-Ash'ari, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khatabana fi fabayyana lana sunnatana wa alamana salatana faqala idha sallaytum faaqimu sufufakum thumma liyummakum ahadukum fa idha kabbara fakabbiru wa idha qala ghayri almaghdubi alayhim waladdallin faqulu amin yuhibbukumullah. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, imamu ataposema amin, basi na nyinyi semeni amin, sababu mkisema amin na malaika mbinguni wanasema amin. Sasa hii amin ya wenye kusali ikikutana na amin ya malaika, ghufira lahum ma taqaddama min dhambihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yao waliotangulia. Katika pokezi mwingine imamu akisema ghairi lmaghdubi alaihim waladhdallin, semeni amin. Mtu akiwafikiana amini yake na amini ya malaika, husamehewa mtu madhambi yake. Katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda, anasema siku moja alitutolia khutba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na akatufundisha sunna mbalimbali na akatuelimisha namna ya kusali. Alafu akasema ya kwamba mtaposali basi simamisheni sala zenu, mtaposali simamisheni safu zenu, alafu mmoja wenu apite mbele awasalishe. Akitoa takbira basi na nyinyi mtoe takbira baada ya takbira yake. Akisema ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalin, semeni amin, Yuhibbukumullah, atakupendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Ma a'dhamu hadha thawab maghfuratan ma taqaddama min dhanbi. Mahabbat Allah ta'ala liman wafaqa ta'minahu wa ta'minu almalaika. Ndugu zangu katika imani, angalia umuhimu, angalia hizi thawabu, angalia huu ubora mtu kusema amin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia madhambi yake. Allahu akbar. Istoshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Allahu akbar. Kuna fursa, kuna raha zaidi ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atapokupenda wewe hauwezi ukaingia katika moto wa Jahannam. Kalla wallah, haiwezekani. Utapopendwa na Mwenyezi Mungu, Mungu hawezi akakuadhibu. Atakuadhibu vipi hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda? Allah anakupenda, hawezi akakuadhibu. Ndugu zangu katika imani, huu ni umuhimu wa sala ya jamaa, ndugu zangu katika imani, na fadhila zinazopatikana katika sala ya jamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tudumu katika sala za jamaa. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa rehema zako na mapenzi yako utupe taufiki ya Allah tudumu katika sala ya jamaa. Mwenyezi Mungu, uvivu na kasal ondoa katika mwili wetu ya Allah. Tupe afya na nguvu za kupambana na shaitani na kumshinda ya Allah, ili tuwe tunasali sala za jamaa. Mwenyezi Mungu tusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu asamee wake zetu. Mwenyezi Mungu asamee mashehe zetu. Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu tufishe alikuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutakutana tena katika vipindi vinavyokuja. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.